Je,
Nyinyi mna watoto wa kiume
eti Allah anaitwa Mwenyezi Mungu kwa upande wa Waislamu, lakini Qur'ani inasema nyinyi mna watoto wa kiume. Aha.
na yeye ana watoto wa kike.
Hawa ni wapagani. Muhammad anawauliza, muko nasema Allah iko na watoto wa kike wale Lata, Uza na Manati, lakini nyie muko na watoto wa garzo. Maliza.
22.
Ndio,
Huo ni mgawanyo wa dhulma.
ndio. Asema hamugabulie Allah mzuri, naye mungempatia na wagarzo. Munaona hili? Sasa huyu ni Allah alijulikana kabla, na huyu ni Mungu ambaye kiukweli ukimpekua, kwa sababu muda hauruhusu, lakini utakuta mambo mengi sana ambayo hayako wazi kabisa. Lakini wahi kitabu cha Kumbukumbu la Torati 7:25 inasemaje?
Kumbukumbu la Torati 7:25, Kumbukumbu inasema
7:25, wahi hapo. Muda hauruhusu, tungegusa vitu vingi tu. Haya, ndio
hivi 7:25 ya Kumbukumbu la Torati inasema hivi: sanamu za kuchonga
kabisa. Nini? Sanamu za kuchonga ambao Allah ni miongoni mwao hizo sanamu, kwa sababu aliabudiwa na makafiri, eti sanamu hizo zifanyweje, msomaji?
za miungu yao mtaziteketeza kwa moto, ziteketezwe kwa moto,
Sanamu zitateketezwa kwa nini?
kwa moto,
Sanamu ziteketezwe kwa nini?
kwa moto,
Kwa hiyo Allah tumutafute wapi?
kwenye moto.
Nipe Qur'ani hiyo ya hadithi. Wai, kimbia haraka. Wai msomaji, eti sanamu na miungu ya uongo iteketezwe kwa moto.
Nipo pale.
Allah aende wapi? Nipe katika sura yake ya 50, nipe aya yake ya 30. Nasemaje?
Aya inasema siku tutakapoiambia Jehanamu,
Ndio. Siku anza aya ukamate hadithi chini, halafu mtulie tumsikie Allah anaenda wapi, sababu sanamu ziteketezwe. Soma.
inasema hivi, namba ya hadithi katika kutoka kwa aya inasema hivi, siku tutakapoiambia Jehanamu.
Ndio. Anza aya halafu uende kwa hadithi. Acha nisome aya. Aya, nimeambiwa wakati wangu umeisha, hakuna haja ya kuendelea. Aya, nimepewa muda nimalizie tu.
Wacha tuweke dozi bana, imekuwa kali sana hii. Wacha mimi niende kusema kitu kimoja kwamba niliwaambia hapa kwamba kuzungumza sana si kufanya kazi. Mtu anayezungumza tamfahamu hapa ni hapa. Kwa hiyo mimi nimeelewa vitu vingi sana, sijui kama na nyinyi ni vipi. Na nyinyi mmeelewa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aya, kwa hiyo namualika mwenzangu mwenyekiti ili amkaribishe mwalimu wa kuja kureagir au kunani kufanya expose ya upande wao ili tuweze kwenda vizuri. Dakika kwa kweli zimeheshimika, nafikiria hatukuenda mbali. Mmeona wenyewe tumemsimamisha na alitaka kusoma andiko, lakini maandiko hayaishi, ni mengi, hatuwezi kusoma vyote. Kwa hiyo karibu sana mwenyekiti ili umkaribishe mwalimu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu zangu, kama nimesimama niko na raha kumkaribisha mwalimu, na sitaki nile muda kwa sababu Wakristo wanasema kwamba Kiswahili wamekielewa na hoja mwalimu wameielewa. Ila nakumbushia mada, mwalimu wangu asimame hapa aelewe tunachokiongelea. Mungu anastahili kuabudiwa ni nani? Tofauti na sifa za Mungu ni zipi? Kwa hiyo lazima watu waelewe Kiswahili. Kwa hiyo unapoelezea sifa ya Mungu, ujue huyu Mungu anaeleza sifa yake, lakini hajajulikana ni nani. Sijue kwamba kuna Mkristo hapa anaweza akaniambia Mungu ametajwa kwamba ni nani zaidi ya aya moja alitoa. Kwa hiyo mwalimu, nakaribisha Dr. Sule from Congo. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamdu.
La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Mwalimu, tizama mkuki wangu hapa. Unaanza na 15 7 minutes. Laisa Allaha min duni llahi kashifa
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wakuongezee sauti kidogo msomaji wangu.
Kabisa sauti iko chini sana.
Naam, mimi kabla sijazungumza nimemfurahia kidogo tu mhubiri wa Kikristo aliyetoka Goma na kuja Bukavu, akafikiria pengine Bukavu ni kutoka Rwanda na kwenda Amerika. Kumbe Bukavu ni kuchukua tumeli ya dala 5 kamkuta Bukavu. Alikuwa ameingia kwenye giza, sasa amejitambua, tunamtia kwenye nuru. Nuru gani? Nuru ya Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Na moja katika nuru ya Mtume Muhammad ni huko ndugu yangu pasta amepewa dakika 25, ameshindwa kuwafafanulia Wakristo na Waislamu Mungu wao wanayemwabudu ni nani. Amepiga makona kona kona kona, zile kona umeshikwa. Takbir.
Allahu akbar.
Mada inasema hivi Bwana John, tena nimempenda kwa sababu amesema amefurahi, anataka kuzungumza na Dr. Sule from Congo. Kumbe na yeye mwenyewe anajua, na ndio maana alikuwa perturbe.
Naam.
Akasema ya Allah, nimebanwa.
Hawa jamaa wapo.
Hey! Kule kote wanasema lwako lumeimbwa. Sasa mada tunasema hivi, Mungu anayestahili kuabudiwa ni nani? Mimi sintokwenda mbali sana kabisa, kwa sababu imada bora ningemwita Dhulqarnain ndio aje itandike, lakini kwa kumheshimisha mwenyekiti wangu itanipatia nafasi ya kuweza kuzungumza, lakini yule mtoto ndiye angetaka kuzungumzia imada. Mada Mungu anayestahili kuabudiwa ni nani? Bimaana kama ni nani, inatakiwa watu wajue na jina lake. Sasa nakwenda kumuuliza tu Yesu mara moja. Kwanza fungua kwanza Korani 3:64. Korani 3:64. Oneni vile amechanganyikiwa, alikosa kuwadhihirishia Wakristo Mungu tunayemwabudu ni huyu, na aseme kwa jina lake. Amepiga makona mara kursi, rakursi, rakursi, rakursi. Sisi hatuko huko, tuko direct. Soma hiyo 3:64.
Qur'ani 3:64 inasema, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwingi wa ukarimu.
Inasemaje hiyo? Kweli. Ehe, mwenyekiti, tizama kule vitu viseme. Kama iseme unasimamisha kidogo rafiki yangu mwenyekiti.
Sema, enyi watu mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu,
Mungu anasema msikie vile mada inavyokwenda. Mungu anasema kwa kumwambia mtume awaambie, enyi watu mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu,
Mayahudi na Manasara,
Mayahudi na Manasara, yani hao wao wa Kristo.
njooni katika neno lililo sawa baina yetu na baina yenu,
Sisi sasa Waislamu tunawaita njooni katika neno lililo sawa baina yetu na tunawaita ya kwamba
ya kwamba tusimwabudu yeyote ila Mwenyezi Mungu.
unasikia Mungu anasema tuwaite Wakristo tusimwabudu yeyote ila Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu.
Kama tunawaita waje wamwabudu Mwenyezi Mungu, hawana Mungu.
Ina maana
Na ndio maana ndugu yetu ametangatanga ili wawe na Mungu. Inatakiwa tusimame hapa tuwaite waje wamwabudu nani?
Mwenyezi.
Mwenyezi Mungu. Yesu huyo Mungu ambaye tutawaitia wa jamaa ni Mungu gani? Yesu mwenyewe anatoa majibu. Qur'ani 5:72 hadi 73.
Qur'ani
72 73.
5:72 73
Yaani sisi ni kwa Yesu. Yesu atawafundisha hawa jamaa. Wanamwamini kwa mdomo tu. Soma haya msomaji.
inasema hivi, bila shaka
Mungu anasema bila shaka
wamekufuru wale waliosema
wamekufuru wale wote waliosema
Mwenyezi Mungu ni Masihi, yani Yesu
Mwenyezi Mungu ni Masihi, yani Yesu.
bin Maryam, na hali ya kuwa Masihi.